Klabu ya soka ya Yanga ipo kwenye mchakato wa kuweza kumwongezea mkataba mpya ama kuweza kumpa mkataba mpya kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Mwinyi Zahera ambaye sasa hivi bado yuko nchini Misri na yuko na timu ya taifa ya DR Congo. Taarifa kamili na undani wa habari hii basi fuatana na mimi ili niweze kukufahamisha na uweze kufahamu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Hakikisha simu yako ya mkononi basi ina bando ili uwe una uwezo wa kuweza kustream live kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnny Martin live kutokea hapa Voice Kitaa TV. Karibu sana nikufahamishe sasa taarifa kutokea ndani ya klabu ya Yanga na taarifa kuhusiana na kocha mkuu wa klabu hiyo na uongozi kwa ujumla, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga uko mbioni kuweza kumwongezea mkataba mpya kocha wake mkuu Mwinyi Zahera na kuendelea kukinoa kikosi hicho ambacho mpaka sasa hivi bado ni kocha wa klabu ya Yanga. Sasa Zahera ambaye alijiunga na Yanga katikati ya msimu wa mwaka juzi na alitokea Balcon FC ya pale nchini Zambia na akatua ndani ya kikosi cha Yanga ama akaanza kuinoa Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo na jambo ambalo linazungumzwa kutokea ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba ipo kwenye mchakato ama ipo kwenye utaratibu wa mwisho kabisa kuweza kukamilisha mpango huo wa kuweza kumpa mkataba ama kumwongezea mkataba mara baada ya kurejea jijini Dar es Salaam akitokea pale ni Misri ambapo yuko na timu ya taifa ya DR Congo akiwa ni kocha msaidizi wa kikosi hicho kwenye michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2019. Mtoa taarifa anasema kuwa kama mazungumzo yakienda vizuri, basi atasaini mkataba wa miaka miwili ya kuendelea kukinoa kikosi hicho kitakachoundwa na wachezaji zaidi ya 12 ambao ni wapya wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Na nukuu, anasema hivi: hivi sasa uongozi upo kwenye mipango ya kukisuka kikosi chetu kwa kusajili wachezaji wapya huku wengine tukiwaongezea. Tupo kwenye mazungumzo na kocha wetu Zahera kwa ajili ya kuweza kumwongezea mkataba mpya wa kuifundisha Yanga. Pia msaidizi wake Mwandila Noeli, raia kutokea pale nchini Zambia, ambaye mkataba wake umemalizika baada ya kupokea mapendekezo ya Zahera kuwa anahitaji kuendelea kuwa pamoja na kocha huyo, amezungumza Frederick Mwakalebela kuhusiana na taarifa za kumwongezea mkataba kocha mkuu wa Yanga. Anamzungumzia Mwinyi Zahera ambaye bado yuko nchini Misri na timu ya taifa ya DR Congo ambayo yenyewe bado ina matumaini ya kuweza kusonga katika hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya 16 kwenye michuano ya Afrika ama kwenye michuano ya mataifa ya Afrika AFCON mwaka huu 2019. DR Congo ambayo kwenye michezo yake yote mitatu imeweza kushinda mchezo mmoja, kwa hiyo imeweza kujivunia ama imeweza kupata alama 3 kwenye michezo ambayo imeicheza. Hivyo kwenye kundi A ama kwenye group A, Misri anaongoza kundi akiwa na alama 9, lakini Uganda anafuata akiwa na alama 4, alafu DR Congo akiwa na alama 3, huku Zimbabwe wenyewe akiwa na alama 1. Kwa hiyo huenda DR Congo ikaenda katika hatua ya 16 bora kama timu ambayo ni best loser kwenye group A ama kwenye kundi A ambayo timu hii inapatikana. Kwa hiyo kocha mkuu Mwinyi Zahera bado yuko sana pale nchini Misri. Kwa hiyo tusubirie kuona kipindi ama wakati atakapokuwa amerejea, basi timu ya Yanga itamwongezea kandarasi mpya ama itamrefushia mkataba wake ili kuendelea kukinoa kikosi hicho na usajili ambao ameufanya wa nguvu ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Fuatana na mimi kwa kusubscribe kupitia Voice Kitaa TV, lakini pia unaweza kutufuatilia pia kupitia kwenye ukurasa wetu rasmi wa Instagram, andika Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi utakuwa unazipata kwa wakati ama on time popote pale ambapo utakuwepo. Mimi hapa Johnny Martin.